Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika, hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja, tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Ile kazi iko sasa ni kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Hakuna sasa visingizio tena, hakuna vijisababu tena, hakuna excuses ya kusema oh, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Sasa hii serikali imeunganisha watu wote hapo ndani.
Naam, mtazamaji, bila shaka hiyo ni sauti ama kauli ya Rais William Ruto akizungumza akiwa kule kaunti ya Narok, ambapo Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa ametengeneza serikali ya kila mtu na kwa hivyo hakuna mtu ambaye ameachwa nje ya serikali. Kauli ya Rais William Ruto inajiri wakati ambapo sasa kumekuwepo na mgawanyiko mkubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni baada ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, hasa kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kuweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza na pia kuweza kuteuliwa kwa baadhi ya mawaziri ambao wameweza kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza wakitokea upande wa ODM, jambo ambalo limewakadhibisha baadhi ya viongozi na wafuasi wakubwa wa muungano wa Kenya Kwanza. Lakini kulingana na Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa yeye ameamua kutengeneza serikali ya kila Mkenya na kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye ameachwa nje. Kauli ya Rais William Ruto inajiri wakati ambapo tulikuwa tunashuhudia naibu wa rais Rigathi Gachagua akiweka wazi kwamba sasa wakati ambapo serikali inagawa mamlaka ama inapeana nafasi, ni vizuri sehemu fulani ziweze kuangaziwa kwa karibu sana. Lakini Rais William Ruto amesema kwamba sasa hii sio serikali ya mtu fulani, bali ni serikali ya Wakenya wote kwa ujumla, na ambapo ameweka wazi kwamba sasa ni wakati wa Wakenya ama viongozi kuweza kufanya kazi na kufanikisha maendeleo. Ikumbuke kwamba tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya walikuwa wameweka wazi kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya eneo hilo, wakisema kwamba wengi wao waliweza kumpigia Rais William Ruto kura, na ndio maana sasa Ruto anafaa kuweza kuangalia kwa makini sana anavyofanya uteuzi wa viongozi. Lakini Rais William Ruto ameweka wazi kwamba sasa serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kila Mkenya, na kwa hivyo kila mtu anafaa kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba anafanikisha maendeleo ya taifa la Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba kauli ya Ruto kusema kwamba sasa ni serikali ya kila mtu ni kauli ambayo inakinzana na matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba sasa yeye hataki kujihusisha na masuala ya siasa tena?